Za wanadamu wanaahidi, wanafika mbele wanajuta, hawatoi.
Sasa kwenye harusi umekaa ukatengea pale kuku zako kwenye kamati, wanakula kuku kuliko hata kicheche, kula kuku kuliko hata nyama, wanakuja wanazifyeka. Nakumbuka sherehe moja tulikwenda tukapitia kuku sinia, sisi kwa sio sinia, makalai. Sasa tunasimama. Sasa mimi kwa sijuagi. Yaani mkila zile kuku lazima na kiwango unachotoa kieleweke. Tukala kuku zikashuka na soda tukazitandika. Sasa akasema jamani, ndio wakati sasa uko ahidi. Akasema haya. Ehe, mzee hapo unasemaje? Sasa mimi nitatoa kreti za soda. Watu wakasema ah. Sasa mwenyekiti wa kamati alikuwa hata mstaarabu. Ajui mwenzake mshamba sijui. Akasema hapa tu mlipokula hapa kreti mbili zimeshaisha. Sasa mimi kama mbishi nikamwambia sikiliza.
Huyu mwenye harusi mjomba wangu mimi, kwa hiyo na hela sina hela lazima niwemo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Watu kwenye kipindi cha kuahidi wanaahidi ahadi kubwa, sio kawaida. Mwingine anasema mimi nitawachukua bwana na bibi harusi nawapeleka honeymoon. Ile siku ya harusi kabla muda hujafika, jamaa anaingia mitini. Bwana harusi matokeo hapo anaingia nao cha ng'ombe walipokuwa wamepanga. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna cha honeymoon wala sanimoni. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Wanadamu wanaahidi, alafu wanapiga sehemu wanajuta. Inawezekana kwa ajili ya umati wa watu wakaahidi, lakini sivyo alivyo Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Anapoahidi ni amina, anapoahidi ni amina, anapoahidi ni amina, anapoahidi ni amina, anapoahidi ni amina. Hawezi kuahidi asitimize, ana uwezo wa kutimiza. Mungu si mwanadamu atasema uongo. Wash, wash. Ye Mungu sio mwanadamu, yeye anaitwa Mungu na atabaki kuwa Mungu. Ahadi zake ni amina na kweli, hajawahi kushindwa, hatashindwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Mahali uliposimama twende kumwomba Mungu.
Tazama jina jipya, mtumishi wa Bwana Ibrahimu aliyatazama mambo kwa macho.